Unafahamu siri ya biashara ya gesi kupata faida? Video hii inaeleza siri 5 za biashara ya gesi kupata faida. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Moja kati ya malengo ya kuanzisha biashara ya gesi ni kuhakikisha kuwa hiyo biashara inapata faida. Sasa basi, unafahamu siri ya biashara ya gesi kupata faida? Nitaeleza siri 5 za biashara ya gesi kupata faida. Moja ni kuhakikisha kuwa unapata wateja wengi.
Mikakati ya kupata wateja wengi imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kwanza ni fanya uchaguzi mzuri wa kundi la wateja wa kuwahudumia. Mbili, fanya uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. Tatu, fanya mawasiliano mara kwa mara na kundi la wateja uliolichagua. Nne, jitahidi kufahamu aina ya bidhaa za gesi wanazopenda wateja. Na tano, hakikisha unawapa wateja bidhaa za gesi ambazo wanapenda.
Mbili ni kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara ya gesi.
Hakikisha unapunguza gharama za uendeshaji wa biashara ya gesi kwa kuangalia sehemu tatu. Kwanza ni gharama za kununua bidhaa za gesi. Pili ni gharama za kusimamia biashara ya gesi. Na tatu ni gharama ya kununua vifaa na miundombinu ya biashara ya gesi.
Tatu ni kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya gesi.
Vizuri uweke mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya fedha katika manunuzi ya gesi. Unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata gesi bora ambayo bei yake ni nafuu na hupatikana kwa urahisi.
Nne ni kutengeneza bajeti ya biashara ya gesi.
Ili kudhibiti gharama za kuendesha biashara, ni muhimu utengeneze bajeti ya makisio ya mauzo na matumizi na pia kupata faida. Hakikisha unatekeleza hiyo bajeti kikamilifu kwa kuhakikisha mauzo yako sio chini ya makisio ya bajeti. Vile vile hakikisha unadhibiti matumizi yasizidi makisio ya bajeti ambayo umeweka.
Tano ni kutengeneza hesabu za biashara ya gesi.
Ufahamu kama biashara inapata faida au hasara, inabidi utengeneze hesabu za biashara. Hesabu za biashara zinaonyesha kama ifuatavyo. Kwanza, kama biashara inapata faida au hasara. Pili, mtiririko wa fedha wa biashara, kama mtiririko wa fedha wa biashara ni mzuri au mbaya. Tatu, kama mali za biashara zinaongezeka au zinapungua. Nne, kama madeni unayodaiwa yanaongezeka au yanapungua. Na tano, kama mtaji wa biashara unaongezeka au unapungua.
Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza siri 5 za jinsi biashara ya gesi inavyoweza kupata faida kubwa. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.